Aiisseee! Nakuamini ninakujali, nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako.
Anafundisha somo la hisabati. Kwa sababu anapenda sana mambo ya hesabu, yani kama anapenda sana hela kwa wastani.
Science.
Angefundisha somo la hesabu kwa kuwa muda wote yani alikuwa yeye mtu wa mahesabu mahesabu kila jinsi nilivyokuwa namuona ona.
Stadi za maisha. Akiona umekosea anakuelekeza, bwana, maisha yaendi hivi, maisha yanaenda hivi.
Kwa kweli kitu ambacho kinanikwaza kwa mwenza wangu kama endapo nikifanya mbele za watu, hasa kuvaa nguo ambazo hazistahili, kutembea nguo ambazo yani hazistiri maungo ya binadamu. Kwa kweli hapo kwa kweli nakuwa sina amani.
Kukosa uvumilivu, kulopoka kitu mbele ya hadhara ya watu, anashindwa ile kuvumilia, ni aseme baadaye.
Kuna kitu nisichokipenda mimi kama swala zima la kutembea uchi. Anapendelea kuvaaga hivyo.
Ukimwambia kitu anakuwa mkali. Alafu soja tena mbele za watu inakuwa sio. Soja tena mbele watu unakuwa unaona aibu, yani kweli wananifokea hivi mbele ya watu mimi najisikia vibaya.
Kwa hilo kwa kweli siwezi nikasema uongo. Kweli na muda naye mrefu kama miaka 6. Lakini tabia zote zilizokutana ambazo nimekutana nazo basi sijakukuta na tabia mbaya. Siwezi nikamtuhumu kwa hilo.
Mimi kwa sipendi hanywe pombe, lakini mpaka sasa hivi ni kweli hanywi. Alikuwa anavuta bange, mpaka sasa hivi kaacha. Ila anasema kwa sigara, ni kwa sigara siwezi nikaacha.
Tabia za kuondoka nyumbani mara kwa mara, afu anakuwa hana uhakika na sehemu ambako anakokwenda, anakuwa kama muongo muongo.
Kunywa, kulewa. Hata mtu kwa hivyo vile Dori ndo mtu wako amelewa yuko vile, kwa mnajisikia aibu. Haya bwana, mbu acha mambo gani tunatiana aibu, asinywe tu kawaida. Basi mimi sasa hivi sinywi tena pombe. Yaani nakwambia hivi sinywi, sinywi, nakwambia mimi nikinywa mama yangu, yaani anakuapia kabisa. Umeona? Kumbe akikaa huko anakunywa, anatafuta PK anakula, akija Dori sijanywa kabisa. Sasa unakuta sasa wenzake, jana bwana tumekunywa pombe jana.
I see.
He, yaja Freki, wacha tunywe pombe. Nasema sawa. Kumbe mimi naambia Freki wacha pombe. Freki ndio mnakunywa, mama sinywi.
Kitu ambacho amepewa na mpenzi wake wa zamani na mpaka leo bado anakihifadhi, sijakiona hicho kitu ambacho sijakiona. Siwezi nikaongea kitu ambacho hakipo.
Hivi mimi ninacho kweli?
Kitu ambacho nimekikuta ni kile ambacho tumekitengeneza wote na tumekiweka wote kwa pamoja.
Kwa kweli siwezi nikajua.
Kusema ukweli hicho mimi sijakiona.
Hata kama nimekiona siwezi nikajua kwamba alipewa au vipi.
Mara ya mwisho kama ni miezi mitatu ya nyuma kabla ya Ramadhani. Hapo toka nimesema mwenyewe nimesaliti amri kwamba hapo nimechemka mimi.
Sijawahi.
Kiukweli nilimdanganya, lakini uongo wangu ulikuwa unaenda na ukweli.
Hiyo ni Aiisseee. Uongo tena unaoenda na ukweli. Jamani, mnaisikia hiyo? Nataka nijue huo uongo unaoenda na ukweli. Mchumba.
Uongo unaoenda na ukweli ni uongo upi? Yaani kwamba unaweza mtu akakupigia simu ukamwambia bwana niko sehemu fulani, alafu ukawa haupo ile sehemu. Alafu baada ya muda mfupi akakukuta ile ile sehemu. Yaani kwa ushapu ambao uliokuwa nao. Kwa hiyo nafsi yako binafsi najua kabisa hapa nimeongopa, lakini yeye mwenyewe kalizika.
Mna kuna siku nilikamatwa. Kuna siku alinipigia simu akaniambia Dori uko wapi? Mbona niko nyumbani. Akasema basi sawa nakuja. Kumbe mimi sipo. Niko tu mtaani hapa lakini kwa sababu nimekaa. Nimekaa na kunywa. Sasa akaja. Akaniambia Dori mimi nimeshafika, toka uko wapi? Nikarudi nikamkuta. Akaniambia Dori unanidanganya mimi. Akanichukua tukaondoka. Akanipeleka huko chini. Nikadunda vibao vyangu viwili. Basi kwa hiyo nisha kumdanganya, nikamwambia sio ukweli.
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Tunajuana.